Pote pale ulipo, karibu sana mtazamaji wa Dream Online TV, na unaendelea kutufuatilia moja kwa moja katika matangazo yetu na taarifa zetu mbalimbali za kina ambazo zinakufikia wewe popote pale ambako umetufuatilia. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari ni kuambia shukrani sana. Takumbuka kwamba nusu fainali ya pili ya michuano ya Azam Sports Federation Cup ama kombe la TFF imefanyika ama ilifanyika kunako uwanja wa Majimaji pale Songea, ukiwa ni mchezo wa kuvutia kwa pande zote mbili, kwa maana ya waliokuwa wanahusika kwenye mchezo huo, ikiwa ni Azam dhidi ya Simba, ambako hakuna aliyekuwa mwenyeji wa mchezo, bali walikutana kunako uwanja huu ambao TFF iliamua waweze kukutana, na ilikuwa na mapokezi makubwa ya mashabiki waliojitokeza katika dimba hilo la Majimaji Songea pale Ruvuma, ikiwa ni maandalizi yaliyofanyika kwa siku kadhaa licha ya uwanja kutokuwa rafiki, lakini mchezo ulifanyika kwa ugumu huo huo na kuleta matokeo ambayo pasina shaka yaliibua gumzo kubwa sana katika maeneo mbalimbali. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu ambao Simba aliibuka na ushindi wa goli 1-0 ambalo limempeleka katika hatua fainali na kumfuata Young Africans ambaye ndiye alikuwa alitangulia katika nusu fainali ya kwanza mara baada ya kumbugiza Biashara United. Rekodi nzuri ya kuingia kwenye mashindano haya, maana kuingia kwenye fainali hii ni kwamba timu zote mbili zinaingia kwenye michezo hii kwanza zikiwa kila timu imeshinda goli 1-0, zikiwa kwenye viwanja ambavyo sio rafiki kwa pande zote, ikichezwa moja pale Tabora kunako uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, huku Young Africans wakitangulia kwa bao moja lilofungwa na Yakub ambao pia liliwapeleka hatua ya fainali, wakiwasubiri Simba na wenyewe bao la Luis Miquissone ambao limeibua gumzo kubwa mara baada ya faul mpira wa kutenga aloanzisha kwa haraka Bernard Morrison mara baada ya kuchezewa madhambi na kuweka kimiani dakika 88 ya mchezo na kufanya Simba kuibuka washindi na kutinga hatua ya fainali, ambayo fainali hiyo itachezwa tarehe 25 mwezi huu hapa, mwezi wa saba, pasina shaka mwezi wa saba ambao ndio unafuata, itakuwa ni tarehe 25. Hii ni dabi nyingine, kwa hiyo itakuwa ni dabi ya pili mara baada ya ile dabi ya kwanza ambayo itapigwa tarehe 3 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa. Fainali itapigwa pale Kigoma, na pasina shaka yoyote mara baada ya kumaliza kwa mchezo, Haji Sunday Manara ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hakosi ama asingekosa la kuzungumza. Luis Miquissone mfungaji wa bao hilo kwenye Invisible Angle mara baada ya kutengewa na Bernard Morrison. Ameandika hivi Haji Sunday Manara: alhamdulillah, kama nilivyosema mechi ilikuwa ngumu, lakini tutashinda na tumeshinda. Twende tukale nyama yetu kwanza wiki ijayo, kisha tuwape kubwa kule Kigoma. Hayo ndo ambayo ameandika Haji kupitia kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wake wa Instagram. Lakini hakuishia hapo, mara baada ya kuibuka kwa zogo kubwa la ni namna gani ambavyo refa aliruhusu ile foul kuweza kuchezwa, ndio akafunga Luis Miquissone. Ameposti video inayoonyesha Barani Ulaya. Hii ni Real de Madrid dhidi ya Sevilla, ambako kuna free kick ilianzishwa kwa staili hiyo hiyo inaitwa quick free kick, ambayo huanzishwa punde tu pale ambako hakuna tukio lolote au hakuna mtu aliyezinga mbele ya mpira. The free kick is taken at the convince of the taker. Kama kuna shida ya uelewa wa lugha rasi Simba ni msaada mujarabu. Hiyo ndiyo sheria inayoruhusu quick free kick. Mnashabikia msichokijua. Utopolo nendeni mkashangilie kula, mbakishie baba au rede. Hayo ndo mtakayowezana nayo. Hii ni mara baada ya ushindi ambao Simba wamepata na hivi sasa wanatinga kwenye hatua ya fainali na hivyo kwenda kukutana na Young Africans ambao hawa ni watani wa jadi, na huu ni mchezo ambao ulikuwa wenye hisia kali mara baada ya kuangalia namna na jinsi ambavyo attention pande zote mbili wakicheza kwa kiwango cha hali ya juu kweli kweli, kwa maana ukiangalia namna ambavyo timu zote mbili ziliingia kwenye mchezo huo, convincing yao, wakiingia na approach kali zaidi, kwa maana ya kile ambacho kimeweza kufanyika na kushuhudia moja ya kabumbu safi kabisa ambalo limepigwa. Lakini gola la Luis Miquissone, quick free kick ni utashi wa mchezaji. Vitu kama hivi ni msingi sana kutoka kwenye shule ya soka. Bernard Morrison BM3 alifikiri kwa haraka sana na analijua hili. Rejea Thierry Henry dhidi ya Chelsea kwenye ligi, Giggs dhidi ya Lille kwenye UEFA Champions League na Simba dhidi ya Nkana Red Devils kwenye CAF Champions League ni mfano wa magoli ya aina hiyo. Inapotokea fauli yoyote lazima kwanza ukazibe mpira, zibeni mpira huku wengine wanaongea na mwamuzi. Sasa Azam wengine wapo kwa mwamuzi, wengine wanajipanga wakaacha mpira, wakae nao Simba. Azam Kuachia mpira Simba eneo lile ni kosa lao, pamoja na kutokubaliana na refa baada ya goli lile. Naamini wakirudi vyumbani watagundua walikosea wapi, na hivyo ndivyo ambavyo mara zote itabaki kuweza kuwa, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo shughuli imeweza kuwa, kwa maana ya pale Majimaji Stadium Songea likiwa moja pambano kali kabisa ambalo lilionekana kama linaelekea kwenye mikwaju ya penalti. Upande wa klabu ya Simba alitoka Rally Bwalya na akaingia Bernard Morrison. Kwa upande wa Azam alitoka Ayub Lyanga akiwa ameingia Ismail Aziz Kadar, dakika ambazo zilikuwa zikiyoyoma katika mchezo huo, na mabadiliko kadhaa yaliyofanyika pia ikionyesha dhahiri kwamba mchezo huo ulikuwa mgumu, licha ya kwamba Didi Gomes da Rosa na mwenzake pia kwa maana ya upande wa Lwandamina naye pia alikuwa na mbinu zake akionyesha kwamba anataka kubadilisha kitu, lakini mambo hayakwenda vile ambavyo ilitarajiwa kuweza kuwa. Lakini ukitazama namna ya uzuiaji, kwa maana sanaa ya uzuiaji, huwa nafurahia sana nikiona mabeki wanafurahia kazi yao ya kuzuia, kwa sababu siku hizi tumekuwa tunasifia sana kuona mabeki wanafunga. Siku hizi tumekuwa tunaangalia namna ya kuona mabeki wanafunga na kuliko uwezo wao wa kuzuia ama kuweza kuguide. Lakini nimeona mabeki 8 ambao wote walikuwa wamejiandaa kuzuia na wametendea haki kazi yao: Aggrey Morris, Amoa, Onyango, Wawa, Kapombe, Zimbwe, Wadada na Kangwa. Ongeza na magolkipa kwa kupanga ongezeko la mabeki wao. Hakuna kocha ambaye alimzidi mwenzake kimbinu. Waliweza kupambana sana kwa mawazo kutokana na ubongo wao. Wote walianza na mfumo wa 4-2-3-1 na wote walitaka kufanya maangamizi yao pembeni ya uwanja overloads, lakini timu zote mbili zilizuia vizuri. Ilifika wakati nikaanza kuamini mechi itaamuliwa kwa matuta ama mkwaju wa penalti. Kimbinu hii mechi haina mambo mengi sana, bali ilikuwa inasubiri mchezaji mmoja tu mmoja kuweza kufanya jambo la kipekee au mabeki ya goalkeeper wafanye makosa ya kizembe kama Onyango aliofanya, lakini Sure Boy alishindwa kwa muadhibu. Matumizi ya nguvu, kasi, umakini ndio vilitawala sana kwenye mechi. Kitu ambacho makocha wote wawili watajivunia ni kwamba wachezaji wao wote walikubali kupambana uwanjani, hakukuwa na uvivu. Pascal Serge Wawa amewezaje kumaliza mechi kwa dakika 90 mara baada ya rafu mbili zenye kuhatarisha jeraha kwa wapinzani wake? Bahati tu kwake ilikuwa kwa siku ya mchezo. Mechi ilihitaji akili nyingi, akili ya haraka, ufanisi, kuamuliwa na Bernard Morrison na Miquissone wakaingia kwenye part game over. Hutakiwi kuzubaa, switch off kwenye matukio ya mpira iliyokufa, simama nyuma ya mpira. Mpambano baina ya Kapombe na Nado ilikuwa moto sana. Azam Football Club wanahitaji mchezaji wa robo tatu ya mwisho ya uwanja. Mudathir Yahya na Bryson Raphael watazuia sana, lakini ubora wa upigaji wa pasi, kucontrol mechi bado Sure Boy bado hajatosha. Ni mzuri lakini bado hatoshelezi. Lwandamina na Gomez, well done. Julai 25, 2021, kifungua kinywa itakuwa ni Julai 3, 2021. Full time Azam 0 Simba 1. Hii ni mechi ya kiume, mechi ya wanaume haswa, na ilikuwa ni mechi kubwa. Hicho ndicho ambacho tumekitazamia kwa dakika hizi za awali. Bado taarifa zingine mbalimbali zipo. Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake bado angali anatamba na kuandika maneno mbalimbali. Hii ni mara baada ya kutinga hatua ya fainali na wanakutana na watani wao wa jadi. Ameposti picha akiwa na control akisema kiungo fundi Haji Manara maarufu kama Bugatti imethibitishwa kuwepo kwenye uwanja tarehe 3 kwenye pambano la dabi Simba dhidi ya Utopolo. Bugatti amefahamika pia kwa jina la Dela Boss, amepona maumivu yake msuli aliyokuwa akisumbuliwa kitambo na ataanza kiungo cha kati baada ya Bernard Morrison ambaye aliwaudhi Utopolo kwa kuanzisha mpira haraka haraka na kupeleka Simba kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Azam. Manara ndio mfungaji bora muda wote wa Tanzania licha ya mchezo wa midfielder akiwa na magoli 700 katika misimu yake mitano kwenye ligi kuu Tanzania bara. Morrison out, Bugatti in. Haya ndo ambayo kwa ufupi ameweza kujitokeza katika mchezo husika, na pasina shaka yoyote utakuwa ni moja ya watu ambao umeutazama mchezo na kufurahia kwa kiasi chako na kile ambacho kimeweza kutokea. Ameposti BM3 na kuandika into finals, na Miquissone nataka kuona ameandika nini pia. Hawa ni wachezaji wenye thamani ya golden, kwa maana namna ambavyo ameokoa matokeo na kuweza kuweka katika ulingano unaoeleweka. Ameandika Azam Sports Federation Cup final here we come, akiwa ameweka picha yake wakati akiliweka pira kambani, na Barbara Gonzalez akamjibu job well done Louis Miquissone, Louis Konde Boy. Hayo ndo ambayo yamejiri kwenye mchezo husika. Maoni yako ni yapi? Lipi ambalo umelitazama kwenye mchezo ule? Kwangu mimi, jicho langu la kawaida na la kisheria pia, kanuni na taratibu mbalimbali, lile ni goli halali kabisa. Azam ndio waliozu.